Dhambi unazozitenda ni mzigo, chochote ulichokibeba ni mzigo, chochote unachokitegemea ni mzigo. Yesu Kristo ambaye Yesu amekuja aweze kuondoa mzigo wako. Yesu amekuja aweze kuondoa mateso yako. Yesu amekuja aweze kufanya kinyume na Mungu ni mzigo, ndugu yangu. Kama usipatubu kuja kwa Yesu, hautaweza. Kwa maana amesema kwamba uweze kama kumwamini Yesu, magonjwa yako yatakuwa mwisho, mateso yako yatakuwa mwisho. Yesu anaweza kukuokoa, yeye atakutengeneza, yeye atatengeneza maisha yako. Njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu mama yangu, yeye anaweza yote. Njoo kijana, kimbia, toka katika giza, toka katika dhambi, kimbia Yesu, toka katika mauti. Kama ukikimbia leo ndugu yangu, kipindi cha Nuhu ambaye Nuhu alipiga kelele kama mimi leo, alisema njooni, kimbieni, ipo hatari inakuja, ipo hatari inakuja. Wakanyamaza kimya, lakini Nuhu alipiga kelele, baadaye hatari ikaja, watu wakaangamia na maji. Ndio maana nawaambia kwamba tukimbilia kwa Yesu. Yesu ndiyo safina ya safina ya leo. Kama tunaambia kwamba njoo kwa Yesu, ingia katika safina. Wale wote walioingia katika safina hawakuangamia, lakini wale wote waliokataa kusamehewa, kusema kwamba nina dhambi nyingi, kusema kwamba nimelemewa. Ndio maana nasema njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.